Bidii ili tukaweze kupokea. Muumba mwanadamu aliona ya kwamba ni vizuri akapate kuishi akiwa ndani yake. Bwana asifiwe sana. Na ndiyo maana akaona ni vema akamtengenezee ama akamtumie kupitia neno lake ili kupata kumulisha na kupata kumpa nguvu. Kwa hivyo nami napata kuwakaribisha ili tukaweze kukula hii chakula cha kiroho pamoja mchana wa leo. Ujumbe wetu unaitwa To Build Ourselves for Better Tomorrow. Ujumbe wetu unaitwa To Build Ourselves for Better Tomorrow. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo karibieni sana ili tukapate kubarikiwa sana. Nami naitwa Apostle Robert na nimeokoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naamini ya kwamba tunaweza tukaenda. Haleluya.
Amen.
Maandiko katika kile kitabu cha ambacho tunasoma ni Judges chapter 11, Judges chapter 11 verse 1. Haleluya.
Amen.
Na tutaendelea tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika maisha ya mwanadamu, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika maisha yako kama Mkristo, ni vema mtu wa Mungu ukapate kujua ya kwamba ili upate kuishi vizuri, ili upate kuwa mtu wa maana na upate kuwa mtu ambaye anaweza kutumika kwa mwingine, anaweza kuwa kitu chema kwa mwingine, ama kwa maisha yako binafsi, ni mtu ambaye ndani yake amejiinua yeye mwenyewe na ako na anajielewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sababu tumekuwa watu ambao tunaishi maisha ambayo sio yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaishi lakini ile maisha unaishi sio ile maisha yako, sababu wengine tumeingiwa na mambo ya kidunia hii, tumeingiwa na mambo ambayo ni ya teknolojia ambayo ni ya dunia hii, inatukimbiza kiasi ya kwamba hata sisi wenyewe hatujielewi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hii ndio inafanya watu wengi wanapata kuingia katika mambo ambayo hayampendezi Mungu, wanapata kuingia katika kazi za dunia hii. Mhubiri wa asubuhi ametuambia ya kwamba wakati tulitoka katika neno la Mungu tulifanyika kuwa kama makambi, tulifanyika kukauka, tukawa hatuna uwezo wa kukaa mahali pamoja. Upepo unatupeperusha vile unataka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo nami nimekuja nipate kukujulisha mtu wa Mungu, ni vizuri kutulia ndani ya Yesu, na ni vizuri sana sana kupata kujifahamu mwenyewe, kupata kujielewa mwenyewe na kupata kutembea kama wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Ili upate kujijenga mtu wa Mungu, ili upate kujiinua na kuwa wa baraka kwa maisha yako mwenyewe ya kesho, lazima wewe mwenyewe upate kujifahamu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bila kujifahamu mwenyewe, bila kujielewa mwenyewe, hauwezi ukawa kitu ambacho kinaweza pendeza, kitu ambacho kinaweza kuwa na umuhimu wowote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumekosa focus ya maisha yetu, tumekosa hamu na maisha yetu, sababu tumekuwa wenyewe hatuna upendo ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati unaingia kwa mtandao unaposti vitu ambazo zinakupendeza, usijue ya kwamba kesho uko nao watoto walioko nyuma yako na watatumia ile mtandao unatumia. Ina maana ya kwamba utakuwa hawapendi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ikiwa unaingia kwa mtandao na unaposti picha zako ukiwa uchi, ina maana ya kwamba wakati mtoto wako atapita pale, hana budi kuwa amelaaniwa, sababu ataona baba yake akiwa uchi, ataona mama yake akiwa uchi. Wewe ndio umejilaania watoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mtu wa Mungu, nataka kutahadharisha, nataka kukuletea ujumbe nikwambie ya kwamba kitu cha maana ni kujijenga mwenyewe, ukijua ya kwamba maisha yako sio leo peke yake, kuna kesho yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kesho yako itamaina na kile ambacho ulifanya siku ya leo.
Wakati umo kanisani, wakati uko pale nje. Bwana asifiwe sana. Hatuokoki wakati tuko kanisani peke yake, lakini hata tukiwa pale nje tunakuanga tumeokoka. Hata tukiwa tunafanya kazi na marafiki zetu tunakuanga pia tumeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu, usiokoke wakati wa Sunday peke yake. Hii Biblia isiwe ni ya Sunday peke yake. Biblia iwe kitabu ambacho unatembea nacho kila siku. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kwa hii ujumbe, maandiko yanatuambia ya kwamba huyu mtu ambaye alikuwa anaitwa Yeftha, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeftha alikuwa mtu alikuwa na nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeftha alikuwa mtu shujaa, alikuwa mtu akiitwa katika vita anaweza kupigania watu na wakafanyika kuwa washindi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati alivyozaliwa na mama yake, alizaliwa akiwa na nguvu za kipekee, alizaliwa akiwa na ushujaa wa kipekee, alizaliwa akiwa mteule wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Lakini wakati ambari ama wakati tunapoisoma neno lake, maandiko imesema ya kwamba alikuwa mtoto wa kahaba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeftha, licha ya kwamba ako na nguvu zaidi, licha ya kwamba ako na uwezo zaidi, kuna jambo moja ambalo limemtaja kwamba alikuwa mtoto wa kahaba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo mtu wa Mungu, leo tunapojifundisha kuhusu kujijenga mwenyewe ili kesho yako iwe inaweza ikatamanika na mtu mwingine, ili kesho yako iwe inaweza ikatamanika na hata na watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana wengi wetu, nimeanzia kukuambia ya kwamba hatuishi maisha iliyo na furaha, ni sio kwa sababu hatupendi maisha yetu. Haleluya. Lakini ni kwa sababu wakati tulipozaliwa, tulizaliwa mboma ambazo zilikuwa zimejaa kuinama kwingi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Yaani ulizaliwa ukapata mama yako na baba yako kila siku huwa wanashinda katika vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwa wanashinda kukimbizana kila jioni, na hii roho ikapata kukuingia, hii roho ikapata kukuongoza huko Nairobi, lakini roho ya kukimbizana na mume wako, roho ya kukimbizana na mke wako iko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hauwezi ukakaa na mke sababu ya ile roho uliotoa kutoka kwa wazazi wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wengine usidhanie kwamba wakati hawalalagi kwa nyumba zao ni kupenda kwao, ni vile wakati tulipokuwa watoto wadogo tuliona ya kwamba baba yetu anaingianga kwa nyumba saa 8. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii jambo ikafanyika kuwa ya kwamba ni kama kitamaduni cha kwetu. Kwa hivyo nikiwa tu Nairobi naonanga ni vizuri saa 8 hiyo ndio masaa ya kuingia, sababu baba yangu alinifunza saa 8 ndio masaa ya kuingia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kama mzazi na kama mtumishi, Bwana Yesu asifiwe sana, ujue kile ambacho unafanya leo kinajenga watoto wako kesho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo usidhaniange ya kwamba, mtu wa Mungu, wakati unaona ndoa zingine hazisimami, wakati unaona ndoa zingine ziko kwa tatizo, tatizo imeanza leo. Tatizo ilianza wakati tulizaliwa. Haleluya. Tatizo ilianzia kule tulikozaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama mimi shida mingi ambayo nakuanga nayo ni sababu nililelewa na maid. Bwana asifiwe sana. So nikazoea kila kitu ni kufanyiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hata nafikanga mahali kuna kitu nafaa kufanya, lakini nangojea nifanyiwe, sababu nililelewa na maid, kila kitu nilikuwa nafanyiwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Lakini lihimidiwe jina la Bwana. Lakini ilifika mahali wakati nikuja kuwa mtu mkubwa, mama yangu akanifundisha kupika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hiyo nilianza kuikulia mahali kama mpishi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilipata kuajiriwa kwa hoteli na nikawaambia mabarua iko nyumbani.
Lakini wasijue ya kwamba ile upishi tu ya mama alifundisha. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndipo nikikwambia shida yako haijaanza na wewe. Bwana asifiwe sana. Shida mingi tunazopitia hazijaanza hapa tumesimama, lakini zingine zilianzia kule tulizaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wengine usipojielewa, nimekuambia kwamba lazima kwanza ujifahamu mwenyewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ufahamu hii roho inalokuinda zaidi. Haleluya. Wazee wa pale kale hawakuwa wanatulia katika maboma saa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Sina jina na kina kuka, sina jina na kina baba. Lakini hiyo roho ilivyopandwa ilikaa ikitafuta mtu ipate kufanya kazi nayo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Umeoa, lakini sababu ya ile roho inakutafuta, ile roho inakuandama, hauwezi ukatulia. Uko na mume wako lakini hauwezi ukatulia, ni sababu kuna roho inakufuata. Uko na mke wako lakini huwezi ukatulia, ni kwa sababu kuna roho inakufuata. Roho ilipandwa kwa mtu fulani, roho ilipandwa kwa watu wa kweli. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hiyo roho inaishi kukuandama, hiyo roho inaishi kukufuatilia, maana uko katika kesho ya baba yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wale wa baba yangu, maana siendelezi kile aliacha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maana kile ninafanya leo ningependa maisha yangu yakapate kuendeleza. Haleluya. Na ndipo maandiko inatuambia kwamba mfundishe mtoto ama muonyeshe mtoto njia ili akapate
Akiwa mdogo akikua ataiacha.
Ili akikua mfundishe mtoto pale msomaji maandiko.
Fundisha mtoto njia ile akiwa mdogo, akikua ataiacha.
Bwana asifiwe sana. Mfundishe mtoto njia ungali yako mdogo. Bwana asifiwe sana. Ili wakati atakapokuwa mkubwa itamsaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mtu wa Mungu, ile njia ambayo unafundisha, haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Na kufundisha sio kuchukua kalamu na kuandika, no. Kufundisha sio, haleluya, kufundisha sio kumwambia lazima ufanye hiki, lakini wakati unachukua simu yako, unachukua tupicha ukiwa uchi, haleluya, Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Niliona my daughter anajua kupiga picha akiwa ameinua na mguu kamoja. Bwana asifiwe sana. Ni sababu ni picha tu aliona zinatumwa namna ile. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na akaona hii kitu ni mzuri, hata mimi naweza kuwa ninafanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sio kupenda kwake, lakini kitu amesoma mahali. Watu wa Mungu, kile ambacho tunafanya leo hicho ndicho kitakuwa kinafanywa na watoto wetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ni kuwafundisha, kuwafundisha. Kesho yetu wakati tunahitaji hiyo inaweza someka, tutakuwa tunaweza kuisoma wapi? Umewahi fika mahali ukajiuliza hiyo swali? Kesho yako wakati utakuwa ukitaka kuiangalia utaisoma wapi? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Maana ikiwa uliijenga kwa sarakasi za dunia hii, wale walioko nyuma yako wataendelea na hizo sarakasi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana maandiko yanatuambia tusidanganyike, kile mtu apandacho hicho ndicho atakachovuna.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua hii maandiko tunaipenda kuitumia wakati tunataka kuelezea wengine wakati wanatukosea. No, jua ya kwamba hata wewe sio kwamba lazima iwe ilikuwa mema, lazima iwe ilikuwa Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kile ambacho unafanya, Bwana asifiwe sana, hicho ndicho kitatamani kuhusu kesho yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna kitu usiniulize kwani nilikuwa nahubiri ya kwamba Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna kitu ilifanya nifike mahali nione ni kama mwanamke sio kitu kizuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sababu ndugu yangu mkubwa ingawa alienda, walikuwa kila jioni lazima wapigane mke wake. Sikujua alikuwa anaulizana nini, lakini ilikuwa kila jioni lazima wapigane, lazima wavurugane. So nikawa naona kama huyu mwanamke ndiye anasumbuana ndugu yangu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana wanaishi kupigana. So ndani yangu hiyo jambo likawa kuna penye limejijenga. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So na ugingo nikimaanisha nini? Vitu zingine watu wanaona tu na linawaingia na linaanza kufanya kazi ndani yao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaona ndoa inaendelea vizuri, lakini kuna kapita fulani hujui kanatoka wapi. Ni sababu ya maneno ingine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mko kwa ndoa mnaendelea vizuri, lakini sababu ndoa ni mlima na mteremko. Mkipanda kamlima kidogo, unasikia sio mimi wa kwanza kwenda kwetu. Si hata mama yangu hajaolewa na anakaa. Si hata sister zangu hawajaolewa na anakaa. Si hata ndugu zangu hawajaoa, wewe ni nani? Bwana asifiwe sana. Maneno tu. Rucha rucha tu kimaneno kiuduzi. Bwana asifiwe sana. Usijue ya kwamba hayo maneno inaendelea kujenga, hayo maneno inaendelea kukutengeneza. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kila huwa tunaongea ongea saa zingine huwa kinajengeka ndani yetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Leo sipendi akapa ni mingi, yaani sipendi ukumbi mwingi wa watu, ni sababu kuna siku nilitandikwa na mama yangu sababu ya urafiki mwingi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ninaachana ng'ombe zinaenda kwa mashamba ya wenyewe sababu ya mchezo ya urafiki. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So leo hii ukiniona nakaa peke yangu, usidhanie ni shida nyingine, ni wakati nilitandikwa sababu ya marafiki na nikaachana na wao kutoka pale. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata saa hii naonanga nikiendelea kukaa nao anaweza hata nitandike. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nakaanga tu nikiwa nimejihadhari. Haleluya. Lakini naweza kuwa sio mama yangu ananitandika, lakini Mungu aliyenipa kazi ya uchungaji. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo wakati nilikuwa nachunga ng'ombe na mbuzi, lakini leo nachunga watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo naweza nikapotelea kwa kama niliache kundi la Mungu lipotee. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe ilikuwa tamu hivi. Bwana asifiwe sana. Basi huyo Yeftha Mgileadi alipokuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba Mgileadi, akamzaa Yeftha. Kwa huyo Yeftha alipomzaa wana nao wana wa mkewe hapo walipokuwa wakubwa, wakamtoa Yeftha na kumwambia, wewe utarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe umwana wa mwanamke mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu wa Mungu, nataka upate kuelewa ya kwamba sio wewe wa kwanza kukataliwa. Kulikuweko na mtu alikuwa na shujaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ushujaa wako, kile kiko ndani yako, kile kiko na msaada kwa wengine, huwa kinapigwa vita. Haleluya. Na wakati vita inapoendelea, wakati vita inapoachiliwa, haiachiliwi kwa vita ya ngumi. Haleluya.
Amen.
Lakini inaachiliwa kupitia maneno. Kuna neno linaweza likatamkwa kwako likakufanya uwe weak katika maisha yako. Haleluya.
Amen.
Yaani uwe mdhaifu katika maisha yako, sababu uliitwa kahaba, wewe unahisi kujihurumia eti wewe ni kahaba. Bwana asifiwe sana. Sababu watu walikusengenya, yaani unaishi kuwa umejikunja sababu ya masengenyo yako. Bwana asifiwe sana. Sio wewe wa kwanza, nimekuja nikuambie, wakati Mungu anapotaka kukutumia, wakati Mungu anapoweka kitu ndani yako, lazima watu wapate kuinuka ili wapate kupigana na hiyo msaada, ili wapate.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa hii cameraman ananiambia niende pole pole. Hazijazoea. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Wakati mtu wa Mungu kuna kitu kiko ndani yako kwa msaada wa wengine kesho, lazima shetani ama adui atafute vile atapigana nacho, atafute vile atakiweka chini, ili kesho yako isiwe na maana, ili kesho yako isiwe inaweza onekana, ili isije kasaidia mwingine. Bwana asifiwe sana. Maana maandiko inasema ya kwamba huyo mgalia ama huyu Yeftha aliambiwa ya kwamba ni mtoto wa kahaba. Bwana asifiwe sana. Watu matusi mtukano, ili moyoni mwake apate kuhukumika. Lakini lihimidiwe jina la Bwana, sababu wakati Yeftha aliambiwa hivyo na akaambiwa atoke akarithi. Haleluya.
Amen.
Alijua ya kwamba kuna design nyingine ya kurithi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sisalimie mtu mwambie usikaange mahali pamoja.
Usikaange mahali pamoja.
Usikaange tu mahali pamoja.
Amen.
Ni vizuri kuthink twice. Yaani kufikiria mara mbili. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wameniambia mimi ni mtoto wa kahaba. Wamenitukana vile wanataka. Na zaidi ya yote wakanifukuza. Haleluya.
Amen.
Kuna nchi ingine iko na hapo mbele. Tusalimie mtu mwambie kuna nchi ingine na hapo mbele. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani kuna maisha ingine iliyo na furaha zaidi ya hiyo. Haleluya.
Amen.
Walikuwa nadhania ni lazima nikae kwa hiyo biashara. Ninaweza nikatoka hapo na nikaajiriwa mahali pengine. Haleluya.
Amen.
Walidhania ya kwamba lazima nikae kiatu kimeunama. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini kuna Mungu anaweza akatembea anainamusha kiatu yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba Yeftha akatoka akaenda nchi ingine. Haleluya.
Amen.
Ambayo ilikuwa inaitwa Tobu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati alienda katika ile nchi ilikuwa inaitwa Tobu, akapatana na wasee wengine pale, akapatana na marafiki wengine pale, na akaanza maisha mapya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hakukaa katika shughuli za kuulizana na moyo wake vile kulienda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hakukaa kuumiza moyo wake ni sababu ya watu. Ndugu yangu, dada yangu, wacha kukaa na maneno ulio yatamkiwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani sababu baba yako alikwambia kwamba wewe hauna tofauti na mama yako. Bwana asifiwe sana. Yaani sababu ndio hiyo ilikuwa matusi ya wazee pale nyumbani. Wakati umekosea, ni kama iko kwa Biblia. Wakati umekosea, baba anapenda sana kuona ya kwamba umefanana na mama yako. Sijaijua kwa nini, lakini Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So kufananishwa na mama sio baya, na kuitanishwa na mama sio baya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Shida yako ni iliyoko ndani yako. Jifundishe kujijenga mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Kujua ya kwamba hata kama wamefanya nini, kuna maisha mengine. Hata kama wamenifanyia nini, kuna maisha mengine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeftha akaenda nchi ya Tobu, na wakiwa wanaendelea kukaa kule, maandiko inasema ya kwamba alipata marafiki kule na wakaendelea kuishi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini siku moja kukatokea vita Waamoni na Waisraeli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Sisalimie mtu mwambie vita inakuja bado.
Vita inakuja.
Vita inakuja, watu wanifukuze. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Waliokufukuza ni sababu waliona hauna maana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Waliokufukuza ni sababu waliona hauna msaada kwao. Sitawaombea lakini natamka wawe pembeni kidogo wakuje kutafuta. Haleluya.
Amen.
Walikuacha wakiwa wamekunenea mabaya, walikuacha kwa masengenyo, walikuacha kwa matukano, lakini ninawaombea Mungu awashike mahali. Haleluya. Mungu awakamate mahali. Mungu akakamata Waamoni, akatumia Waamoni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakaenda wakawapiga Israeli. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati walivyopigwa wakaelewa ya kwamba hii vita hatutaiweza, lakini kuna mtu mmoja aliyekuwa shujaa, kuna mtu mmoja alikuwa na nguvu. Bwana asifiwe sana, ambaye aliitwa Yefta.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Oh, kumbe wako na habari mahali ulienda. Haleluya. Kumbe wako na habari mahali ulienda. Watakuja kukuuliza habari ya kule ulienda, watakujia nguvu zako, yaani watakuja wakuongeleshe ili wapate kujua nguvu zako zinatoka wapi. Bwana asifiwe sana, ili upate kuunganisha na Mungu wako. Na maandiko inasema wakati wazee walipoenda kwake Yefta, hawakumwongelesha kama mtu wa kawaida, hawakuongea kwa unyenyekevu, kwa kuonyesha ya kwamba ni wazee, lakini walienda wakamwambia, kuja uwe kichwa chetu. Wewe unajua kichwa wewe? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka kuambia kwamba vita zingine ama mambo mengine unayoyaona ni ya kukufanya uwe kiongozi wa Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kiongozi anabishananga na viongozi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa lazima ufanye kuwa kiongozi ambaye atabishana na viongozi.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Wakati haujaingia katika vita, ukichaguliwa kuwa kiongozi, unaweza ukaambiwa wewe ni kasongo, potea, unapotea, unaachana Kenya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini sababu umezoea vita, ulizaliwa kwa vita, hata jina akiitwa gani atasimama kuwa kiongozi. Bwana asifiwe sana. Hata vita itokee aje, atabakia kuwa kiongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ameingia katika uongozi, ametengenezwa. Mtu wa Mungu, Mungu anaweza akakupitisha mahali, sio kwamba ujidharau na uachilie maisha yako kujifanya selebu ya digital, kukaa kule ukiwa pale kuchukua picha ingine hapo. Bwana asifiwe sana. Lakini utakaa mahali ambapo ni kumtukuza Mungu. Bwana asifiwe sana. Hata ukiingia TikTok itakuwa kwa kunena ujumbe wa Mungu. Haujaingia pale ili kujionyesha uchi wako, haujaingia pale ili kujidharaulisha mbele za watu, bali umeingia pale ili ukapate kujenga kesho yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ili mtoto wako atakapokuwa anapitia zile picha, hii mtandao ikutaki. Bwana asifiwe sana. Kuna mahali pengine nakaa. Juzi nimeniambia kama nahitaji picha zangu za 2020 niitishe itanipea. Na nikaitisha nikapewa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikaona kiatu moja nilikuwa navaa ikiwa imeinama. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini ni vizuri unapoyapitia changamoto ya hii dunia, unapopitia mambo ya hii dunia, unaelewa ya kwamba sio ya kukumaliza, bali ni ya kukutengeneza. Usije ukafika mahali ujidharau, usije ukafika mahali ujiachilie, lakini kaa kujikita mwenyewe kulipitia neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Soma neno la Mungu, tembea na neno la Mungu, tembea na ushujaa wa Mungu, naye Mungu hatakufanya kuwa shujaa. Bwana asifiwe sana. Roho zinaweza maneno ya watu inaweza ikaongea, hata wewe mwenyewe ile maneno ikikufikia na kuchoma, lakini wakati huko jifundishe kukaa mtu mtulivu mbele za Bwana. Haleluya! Mtu mwaminifu mbele za Bwana, mtu anayetembea kwa mapenzi ya Mungu, lakini sio mtu anayetembea kwa mapenzi ya watu. Bwana asifiwe sana. Watu watapenda utembee katika njia zao, watu watapenda utembee kama vile wanataka, lakini ikiwa sio kwa mapenzi ya Mungu, Achana na vikao zao, tembea katika matembezi yako ambayo itabakia kuwa ya kupendeza Mungu. Bwana asifiwe sana. Yefta akianza vita na ndugu zake. Shika maandiko ni hapo. Bwana asifiwe sana. Vita kwa ndugu zetu, vita kwa marafiki zetu. Bwana asifiwe sana. Mlisema mimi niko, mlisema mtaenda kuona. Bwana asifiwe sana. Vita za kiroho hata sio za kiroho. Bwana asifiwe sana. Ukifika kwa magoti yako, ukimalizana kuongea na Mungu, ukienda kwao usiwaonyeshe. Kama ni mtu anaweza toa kifua, mpe kifua Bwana. Mwambie Mungu anakupenda. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kama ni mtu akusalimiwa na mkono nusu, msalimie na mkono nusu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini unajua ya kwamba kuna mahali umemalizania na yeye. Bwana asifiwe sana. Vita za kiroho ziache kiroho, ukienda kimwili utapita. Bwana asifiwe sana. Yesu alikuwa na nguvu, lakini hakuangalia nguvu zake. Bwana asifiwe sana. Sababu tuulizane kuongea. Ikiwa anaelewa ili akuje kupigana na Waamoni. Bwana asifiwe sana. Angeweza kupigana na ndugu zake. Bwana asifiwe sana. Lakini alielewa ya kwamba kesho yangu ningetaka ikuwe kubwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri mbangile ni Bwana asifiwe sana. Yaani hii ni vitu tu, vitu vingine wakikuongelea mtu anataka hapa, wakikuonyesha mtu anataka wewe waelewe. Bwana asifiwe sana. Ni weakness zao. Ikiwezekana waambie mchungaji ni yenu nyumbani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maana ligi yako ni ya juu. Haleluya. Vita yangu ni ya ufalme. Kwa hivyo nitaulizana nini na watoto. Haleluya. Usiwajibu, lakini unaelewa mwenyewe. Ukisikia kwa vitengeno zao unawapea tu macho, unapita. Lakini ndani yako unasema hivi, sipiganaji na watoto, vita zangu ni safari. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hiyo inakupa mwelekeo wa kesho yako. Hiyo inakupa uwezo wa kuwa na nguvu kesho yako, maana kuna mahali utafika. Bwana asifiwe sana. Unajua mtu wa Mungu ni vizuri uelewe ya kwamba kuna watu wanaweza wakakimbizana na wewe kupitia maneno, wanaweza wakakurushia maneno barabarani, wakiona usiku wanarudi wanatuangalia. Sio. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu kingine anajua, lakini ukianza kujibiana na wewe kama unajua kule kitu unajua. Bwana asifiwe sana. Ikiwa unahitaji kuwa mtu thabiti, mtu ambaye anaweza akasimama akaongea kitu kinasikilika. Najua ya kwamba leo hawasikilizi, najua ya kwamba leo hata kwa mikutano yao unaweza anguka kukutisha, lakini usijali. Bwana asifiwe sana. Vita yako ni wakali, leta vikao za watu wa Injili, utakaa na wao hapo. Bwana asifiwe sana. Wapate mambo yao yaendelee, sikatai. Kuna mambo inahitaji mjanihusisha, sina shida na hiyo, sababu hiyo ni mambo kidogo, hiyo hainihusu. Bwana asifiwe sana. Mfalme, kuna mikutano mingine haitaki bwana. Tumesema mfalme. Bwana asifiwe sana. Jielewe wewe ni mfalme, na kuna mikutano ovyo ovyo ambayo tuijua. Bwana asifiwe sana. Hiyo mfalme ni kuja kwa hapana. Mfalme lazima nijue mambo makubwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Leo wakikosa kukuita, usikae pale kujihutumia, usikae pale kujiuliza maswali, eti sababu sina pesa ndio maana hamjaniita. Hapana, jua ni sababu mlikuwa mnahitaji pesa kidogo. Bwana asifiwe sana. Sasa sija zinaenda kwa benki kutoa shilingi 10. Asikutafute na Bwana asifiwe sana. Niambie mtume nikopeshe 200 hapo. Sasa ni waste my time kwenda basi kutoa 200. Hapana. Ikite pesa iko na mahali nitaenda basi. Bwana asifiwe sana. Hata wewe nitakwambia sina. Sababu hiyo siwezi. Sina sana. Haleluya.
Bwana asifiwe sana. Nukwake kile. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Yaani mambo ingine, wakati Yesu alimwambia hata hivi, maana yeye mtoto wa kahaba. Bwana asifiwe sana. Hawakuelewa na Maria hautarithi mimi tungali mkidogo na sisi. Bwana asifiwe sana. Wewe ni mfalme, enda ukatafute mambo ya kifalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maana maandiko yanasema akiwa huko Tobo, ni Tobo ama ni Nobo? Akiwa huko, maandiko yanasema wazee wakamwendea wakamuuliza kama atakuja awapiganie. Bwana asifiwe sana. Na sio kuwapigania tu, akuje awe kichwa cha wazee. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yaani ulitoka kwenu ukiwa, lakini utarudi ukiwa. Bwana asifiwe sana. Wakati ulikuwa unatoka hakukuwa na kitu na na leo nikuulize uka Nairobi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ungaliko Nairobi, uliacha kachama kaeka kitu pale, unataka tu mwende mkabishanie pale kachama. Bwana asifiwe sana. Ah, hakuja huku. Bwana asifiwe sana. Lazima mtu wa Mungu uelewe mambo ingine ndio upate kujengeka, lazima uwe mtu thabiti ambaye kitu cha kwanza utakielewa. Bwana asifiwe sana. Hauwezi ukachielewa bila kuwa na imani. Faith. Ndio. Bwana asifiwe. Faith ni imani. Lazima ukuwe na imani ya kwamba kile ninaweza nikacommand kinaweza ikatendeka. Bwana asifiwe sana. Yeftha hakuendelea kuulizana maswali na wazee sana. Wakati walipokubali ya kwamba yeye atakuja na atakuwa kichwa chao, Bwana asifiwe sana. Yaani atakuja kuwa kichwa juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Esa, simu yako kuna Biblia? Kama kuna Biblia hapo. Ama watu watasoma baadaye. Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati Yeftha amejua ya kwamba wazee wamekuja na wamekubali kabisa kabisa, sasa kumwambia hakika Bwana asifiwe sana. Wacha church wa hii case ambao unauliza kama utakuwa mkubwa, wacha Mungu mwenyewe atahukumu hapo. Yaani Mungu awe katika hivi katikati yetu vile tunaongea, kama tutakufanya ukuwe mkubwa. Bwana asifiwe sana. Yeftha anawajia kuwa mkubwa hapo kwao mahali wali mwambia hapa nini, ameenda kurithi nini hapo kwa baba yake. Ya. Yeftha anaenda kurithi hapo kwa baba yake, anaenda kuwa kiongozi wa familia yake. Bwana asifiwe sana. Tuongee na Yeftha anaenda kuwa kiongozi wa familia ya baba yake. Maana Yeftha anaenda kuwa kiongozi wa eneo ya kwao. Bwana asifiwe sana. Yaani, ngoja, ngoja. Nilitoka Ngai, Bwana asifiwe sana. Lakini nikirudi sio mimi wa Mwingi tu. Bwana asifiwe sana. Kitu kwa damu nyingi. Bwana asifiwe sana. Ah, ndio kweli na nitarudi nikiwa nimekamata kitu nzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Aha, bado hiyo inatosha. Juzi nilikuwa huko kunaitwa huko ni nani? Kisumu. Bado kama kingine. Si wapi? Nilikuwa huko, Bwana asifiwe sana. Sasa mimi sio pasta wa Nairobi peke yake. Mimi ni pasta sababu niko na kanisa wapi? Sio bwana. Hizo baraka. Amen. Haleluya. Sasa sababu niko na Yesu ni wa Kakamega, niko na kanisa pale Kakamega pia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa mbona Unaona ya kwamba nilitoka tu pale. Bwana asifiwe.
Hapana, nilitoka hapo ili nikafanyike kuwa mtu mkubwa ambaye anaweza kufikia mataifa mengine.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Yaani hatutasukumania hii,
Hatutasukumania hii na kitu kadogo, hapana. Lazima kuna mambo makubwa lazima nidondoka Bwana. Niyashughulikie. Bwana asifiwe sana. Nimjipite kwa ajili yake.
Ulitoka pale,
Hii yaani vizuri sitaki kuingiza, lakini
ulitoka kwa hiyo ndoa
Bwana asifiwe sana.
Sababu haikuwa
Inakuwa ni bali. Bwana asifiwe sana.
Lakini Mungu anaweza kurejesha hiyo hiyo tu.
Bwana asifiwe sana.
Lakini ikiwa na design nyingine, Ya kwamba iko na nguvu zingine,
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Iko na ushuhuda mwingine.
Bwana asifiwe.
Wakati Mungu anapoprepare ushuhuda, wakati Mungu anapoandaa maneno yake, lazima tumambo kidogo kidogo, vitu ovyo ovyo uachane nazo, yaani tupande ya miti uachane nazo, lakini uelewe ya kwamba mimi sio wa public speaking, mimi ni wa kuitia mikutano ya eneo ya wiki.
Bwana asifiwe sana. Sio mbaya, sio mbaya kuliko. By the way, for your information, lakini ninapanga. Bwana asifiwe sana.
Lakini
ni sababu mimi nataka kuliki Kenya nzima. Bwana asifiwe sana. So sitaki kubishania na watu wa Mathare kitu. Bwana asifiwe sana. Hakuna kitu kinachowezekana.
Haleluya. Siku moja hapa,
ni hapa.
Hapa ndani hapa
nilikuwa naishi hapa, ndio. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa nikiwa pale,
wakasema ya kwamba huyu mzee huyu anaomba mbali. Bwana asifiwe sana, anaogopa. Wakasema huyo jamaa anaomba mbali. Bwana asifiwe sana. Unajua kuomba mbali ni
yaani wale wanaonilaani
walaaniwe. Bwana asifiwe sana. Sasa kama wewe uko kulaani, kama mbali.
Wale walikuwa wanakusudia nife kama
niende mazishi yao kesho. Kwa nini niombe na Bwana asifiwe sana.
Sasa hao
Bwana asifiwe sana. Ukiwaona wapi mnarudi na nini kwa roho? Bwana asifiwe sana.
Sababu ligi yao haikuwa hapo, ndio maana nilitoka kwanza nikaenda, lakini
Mcheze nyingi sana. Bwana asifiwe sana. Hallelujah.
Yefta.
Aha. Bwana asifiwe sana.
Akarudi kwa akiwa mtu mwingine, usirudi kwenu kuleta rudi vile kutoka. Lazima ukarudi na ushuhuda mpya, lazima ukarudi na jambo jipya, lazima ukarudi na New Testament katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yefta anarudi pale mstari ambao nilikuwa nataka Esther usome, mstari wa 12, kitabu cha Waamuzi sura ya 11 mstari wa 12. 11 mstari wa 12. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hiyo zimeenda hiyo leo. Bwana asifiwe sana. Ni kompyuta yangu.
Ndipo Yefta pamoja na wazee
wa Midiani hao watu
wakamfanya awe kichwa tena mkuu juu yao. Naye Yefta akanena maneno yake
yote mbele ya Bwana Mispa.
Yefta akamtuma wajumbe waende kwa mfalme wa wana wa Amoni.
Bwana asifiwe sana.
Yaani Yefta alitoka kwa baba yake
anajua Yefta. Bwana asifiwe sana.
Sasa huyo huyo Yefta anatuma ujumbe
Kwa mfalme,
Bwana asifiwe sana.
ndipo upate authority ya kutuma ujumbe kwa mfalme.
Bwana asifiwe sana.
Lazima ungesukuma mahali
Kwa kona uombe kama generator vision. Asante sana kwa Bwana asifiwe sana. Niambia na ubani kama generator inakuwezesha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndipo upate kuomba kama jenereta inangurumishwa. Lazima
Shida inakusukuma kwa kona. Bwana asifiwe sana.
Lazima kuna mambo fulani imetokea upate kuelewa ya kwamba hauwezi ukaishia pale, lakini sababu Mungu anakuandaa ili anapokutumia uwe kitu ambacho kinaweza tumika. Ndio maana anakuonyesha pale ili upate uwezo wa kuongea na dini.
Bwana asifiwe sana. Ukiongelea na kitu wapi na nini? Ukiombea tu chakula. Ni lazima utoke kwa maombi ya chakula. Bwana asifiwe sana.
Na ujue kuzungumza na mbingu makanuni
Mara tano kama saba. Bwana asifiwe sana.
Yaani unaongea na mbingu, watu wanasikia unapiga kelele, lakini unaongea na mbingu. Watu wanasikia unapiga kelele, lakini unasema na mbingu. Watu wanasikia kelele, lakini unasoma ujumbe kwa mfalme. Watu lakini unaongea na mfalme. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakuombea mbele hii, Mungu akatupe uwezo, Mungu akatupe mamlaka, ili ukawe na access na sio kuongea na maneno, ili ukawe na access na sio kuongea na medoni, lakini ya kuongea Kenya inasikiliza.
Bwana asifiwe sana.
Na sio kuongea na Kenya peke yake, sio kuongea na mfalme wa Kenya, lakini unaweza kuongea na mfalme
anayepiga vita Kenya. Bwana asifiwe sana. Ni kama huna connection hapo. Bwana asifiwe sana.
Yaani sina uwezo wa kuongea na mfalme wa Kenya, lakini niko na uwezo, haleluya, wa kuongea na yule mfalme
anayepigana mfalme wa Kenya. Bwana asifiwe sana.
Sina mambo ya kuharibu nikiulizana maswali na nini kinaendelea, lakini niko na uwezo wa kwenda kuangalia ni nani anasumbua watu wangu.
Bwana asifiwe sana.
Yefta akatuma ujumbe kwa mfalme wa Amoni.
Bwana asifiwe sana. Sure. Pata hii katika hii mahali ikiwezekana. Wacha Bwana asifiwe sana. Wacha kukimbia kielele
cha eti sababu kuna uwezo, eti sababu kuna mamlaka.
Unaweza ukafanya mambo ili kudhibiti hicho. Bwana asifiwe sana.
Maandiko inatuambia tafuteni amani
na watu wote. Unaweza ukaniambia mimi ujinga, ukiona niko na urafiki na mtu fulani na tunatembea tunakula pamoja, hata nakwambia chai kwa peke yangu, unajua kwamba mimi mzima. Bwana asifiwe sana.
Lakini ni ujumbe na tu wa kumuuliza,
tunaulizana nini na nini? Ndio sana. Mambo ujumbe.
Kaa katika vikao za
Bwana asifiwe sana.
Kaa hata mnaweza tembea pamoja, ikiwezekana ukijipata kuwa kwa gari moja ujipese.
Bwana asifiwe sana. Yaani unauliza swali hiyo ni ujumbe na lakini ukimuuliza nini physically kwa mdomo wewe jamaa muongeleshe tu vile mambo inaendelea vizuri kama vile inaendelea. Bwana asifiwe sana.
Wewe ongeeni,
lakini ujumbe Bwana asifiwe sana. Wa kumuonyesha ya kwamba mimi niko na amani.
Ili yaani unajua ya kwamba
Bwana asifiwe sana.
Ukiingia katika kiroho,
Bwana asifiwe sana.
Utachafua anga vizuri, utakamata anga vizuri, utacheza na anga vizuri.
Bwana asifiwe sana.
Siku moja
Anakuja kukutafuta.
Ili siku moja
watakuja kuelewa.
Sio wewe walikuwa wanapiga vita, sio wewe walikuwa wanabishana na wewe, lakini kuna msaada
ulikuwa unatengenezwa. Wananitengeneza. Bwana asifiwe sana. Wananitengeneza Bwana.
Bwana asifiwe sana. Tulikuwa na wao mahali, lakini kulikuwa kuchache. Bwana asifiwe sana. Wakanichukua mbele, nikaona
sitakaa hapo. Bwana asifiwe sana. Wananisukumia kwa ngome yako.
Kuna mahali ukiwa na amani utapoteza hatima yako. Lazima Mungu angekutuma na kukosesha amani.
Bwana asifiwe sana.
Sababu Yesu
alikaa pale kwa baba yake. Ndio. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ile vita atakuwa akicheza pale ni ya watu wa kwao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ile vita atakuwa akizoea ni ya watu wa kwao. Bwana asifiwe. Ile wanashindana ile mchezo. Bwana asifiwe sana. Unajua tukiwa vijana kuna venye tulikuwa tunakaa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kila wakati utadhania kwamba ni kama mnataka kupigana kitu ya kutishiana tu, si ndio? Bwana asifiwe sana.
Amen.
So ile vita
inakuwa imepigwa kwenye hapo kwa utoto wetu.
Lakini wakati Yesu alitoka, alienda akakutana na watu wengine. Maandiko yanatuambia hao watu walikuwa na nadhani, lakini kama kuna
penye walikuwa wanamkochi Peter, anamfundisha vita ingine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ili wakati alipotuma ujumbe akatuma kwanza kuomba
ilikuwa pale, ama Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akamuuliza, nina nini na wewe?
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa wewe Bwana asifiwe sana.
Akatuma ujumbe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yaani akamuuliza mfalme
wa
na ndipo uelewe ile kitu nakuambia vita ambayo imepigwa sio ya kwako. Mfalme alianza kumwambia hata sina shida na nyinyi.
sina shida na wewe,
Shida ilianzia wakati wana wa Israeli walivyokuwa wanatoka.
Bwana asifiwe sana.
Kwa hivyo baraka ambazo Mungu ameweka mbele yako, hizo ndizo huwa anazipiga vita na kupitia maneno ikufanye ukose mwelekeo, uanze kukaa kama punda ama kuku alinyeshewa.
Bwana asifiwe sana.
Iwe vitu zako wewe ukanini,
sababu Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua kuna penye unaweza kaa starehe ingine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usijue kwamba hapa nimepigwa, lakini ndipo uone nimepigwa, lazima kuje vitukotuko za kukukosesha amani.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilikwambia kuna ofisi nilikuwa nakuja kidogo ya upishi. Bwana asifiwe sana.
Mm.
Na siku moja bosi amekuja tu vizuri, akaniuliza, mbona umeunguza mlango? Nikamwambia ile kufanya hata wewe na mimi natapika. Bwana asifiwe sana.
Yaani kulitokea magari kutoka wapi? Nikaongea mbaya na bosi, akanikuta nifikirie kwamba kuna mahali pengine naelekea.
Bwana asifiwe sana.
Haleluya! Lazima mambo imetokea upate kutoka pale, ili Mungu akapate kukuprepare. Maana alikuwa anataka kukutumia, maana alikuwa anaona kesho yako itakuwa kubwa, maana aliona kesho yako kuna mtu atahitaji kupewa ushuhuda. Nilipitia pale, lakini leo niko hapa. Sasa Mungu ndipo akutengeneze lazima.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tupe. Ndio. Sasa kinasonga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa nikupe point ndio twende nyumbani, hapo pengine tutaendelea. Enda Luka chapter 14, Luka Mtakatifu sura ya 14 mstari ule wa 16.
Nasema aje?
Luka Mtakatifu kifungu cha 14 mstari ni ule wa 6. Inasema ya kwamba nao hawakuweza kujibu. Nao hawakuweza kujibu maneno haya. Mstari wa 7. Akawaambia mfano wale
16. 16.
16 mstari wa 6. Akasema vipimo 100 vya mafuta. Akamwambia.
Biblia yako kutoka
Luka Mtakatifu sura ya 16.
14. Akawaambia, mtu mmoja alifanya karamu kubwa, akaalika watu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Yesu anajaribu kupeana mfano. Akawatuma mtumwa wake saa ya chakula, waambie wale walioalikwa, njooni, kwa kuwa vitu vyote vimekwisha kuwa tayari. Wakaanza wote kutoa hutuba nia moja. Kwanza aliwaambia, nimenunua shamba, sharti niende nikaitazama, tafadhali nisamehe. Mwingine akasema, nimenunua ng'ombe jozi tano, nimekwenda kwa jaribu, tafadhali nisamehe. Mwingine akasema, nimeoa mke na kwa sababu hiyo siwezi kuja. Yule mtumwa akaenda akampa bwana wake habari na mambo hayo. Basi mwenye nyumba akakasirika, akawaambia mtumwa wake, toka upesi uende katika njia kuu na vichochoro vya mji, kawalete hapa masikini na vilema na vipofu na viwete.
Amen.
Mtu wa Mungu, unaweza ukaweka tumaini lako kwa watu, unaweza ukatazama mambo fulani uone ya kwamba watu wanaweza nao msaada, lakini ile kitu nataka uiangalie na uweke maana. Watu tangu siku za Yesu walikuwa wakuangusha, walikuwa wakukukosesha amani, wakatesa, na watakuja na vijisababu zao.
Amen.
Wakati watakuwa wakikosa kuunganika na wao na wewe, lazima wataweka vijisababu zao. Bwana asifiwe. Lakini kwa vijisababu zao uzito haupita. Bwana asifiwe sana. Maana mkutano wako nimekuambia ulikuwa wa rais, wa marais. Bwana asifiwe sana. Lazima ukiita watu wa chini chini wasikuje. Bwana asifiwe sana. Sasa sababu ya hiyo, maandiko yanasema yule mwenye karamu alitumana kwa vijisababu, akasema masikini waite. Bwana asifiwe sana. Ni kwa nini inafika kiwango ya kwenda kuita masikini? Bwana asifiwe sana. Hii mkutano Mungu alikuwa ameprepare ya kwamba ataenda kupea mtu fulani chakula ambaye hana chakula. Bwana asifiwe sana. Unajua vile ninavyoelewa, sababu tumesikia mmoja alienda akanunua shamba, ndio? Na mwingine amenunua ng'ombe, ndio? Na mwingine ameoa, ndio? So ina maana hiyo chakula yenye ilikuwa imeandaliwa pale ya maofisho, yaani watu wakubwa, ndio? Bwana asifiwe sana. Lakini sababu Mungu alipanga siku moja utakula chakula cha maana, utakaa kiti cha maana, utaketi mahali pa maana. Haleluya!
Lazima kitu iandaliwe. Sitaki kujua ilikuwa inaandaliwa nani, sitaki kujua ilikuwa inaprepewa namna gani, lakini ile kitu ninajua ni kwamba
Imeandaliwa kitu cha maana. Bwana asifiwe sana. Ukisikia mtu ananunua chako usidhania anaweza akanunua chakula ya maana ya reti kwa hiyo ni maoni. Bwana asifiwe sana. Ya kuku. Asijua anang'ang'ania maskini. Pesa.
Vitu zako wakati zinaprepare, unaweza ukawa kuna jina umepewa,
Iwepo na maskini huko.
lakini vitu zangu
Zinaandaliwa hata nikiwa hapa.
Sina suti, lakini vitu zangu zinatayarishwa. Sina sura, lakini
Lakini vitu zangu zinatayarishwa. Haleluya.
Yaani sifai kuwa pale, lakini vitu
zinatayarishwa. Vitu zako zinatayarishwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na Mungu akapate kukuwezesha ukapate kuingia hiyo malango. Waliona ya kwamba haikufai, wakipanga mikutano yao waliona haikufai.
Haleluya.
Lakini ile siku watapanga mkutano wa maana, ile siku watapanga mkutano wa maana na lisaa wa Mungu lifike.
Watu pale wanaokutana nani mkubwa anakuja huku uingie wewe mwenyewe. Hiyo ndio kweli walikuwa wanakuja kuruhusu. Bwana akubariki sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Je, ujumbe ingine enda Deuteronomy chapter 19 verse 14. Ni message ambayo sasa tunaendelea kuinakili. Bwana asifiwe sana. Deuteronomy Kumbukumbu la Torati ni kifungu cha 19 mstari ule wa 14. Bwana
Usiondoe alama ya mpaka wa jirani yako.
Mtu wa Mungu,
Lazima uwe na mipaka ya kwako, lazima uelewe.
Kuna nini zingine zijefanya. Bwana asifiwe sana. Lau baadhi mbili na kule. Bwana asifiwe.
Lazima mambo ingine wakifanya uelewe sio ya kwako, uelewe mipaka yako
ni kiwango gani. Bwana asifiwe sana. Simama na miguu yako.